The podium, and then you'll be next. If you can just swiftly organize yourself the same way we've organized the first group, it will be very, very helpful and it will go smoother.
Tumelazimisha kwenye mfumo kwamba kila wizara, kila sekta iweze kuripoti quarterly nini wamefanya. Kama hawajafanya chochote, inamlazimisha kusema ni kwa nini hajafanya. Kwa hiyo viongozi wakuu kupitia kwa Mheshimiwa waziri wetu, mtakuwa mnaweza kupata ile summary ya mikataba yote ambayo nchi yetu imeingia, kuhakikisha kwamba yale tunayotarajia kutokana na mikataba yanatekelezwa. Kwa kifupi ni hivyo, Mheshimiwa Rais. Asante.
Asante Mheshimiwa.
43, sita haikufanyiwa kazi. Sasa sisi tulikuwa hatujui, kwa hiyo imerudishwa zile wizara za sekta. Sisi ni custodians, lakini wanaodili nazo ni wizara za sekta wenyewe. Kwa hiyo tumeweka utaratibu wa kuwa na coordination ambayo ndio udhaifu wetu mkubwa. Asante.
Asante Mheshimiwa Rais, tunaendelea na banda linalofuata ni banda la BAKIZA, Baraza la Kiswahili Zanzibar na Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA. Ndio linalofuata. Bado Mheshimiwa Rais anaendelea kukagua mabanda mbalimbali ya maonyesho. Tuna diaspora hapa pia. Naam, asante sana. Musika.
Mheshimiwa Rais, Karibu sana kwenye mabanda haya. Ni mabanda yanayohusu diaspora na wadau wake. Kimsingi mabanda haya yanahusu pande zote mbili, upande wa Zanzibar lakini pia upande wa bara. Kimsingi mabanda ambayo yanazungumzia Mheshimiwa Rais ni kuanzia banda lile pale la kutoka Zanzibar, TCB, Diaspora Zanzibar, NSSF, PBZ Bank, CRDB, NMB pamoja na NHC. Mheshimiwa Rais, kama utakumbuka vizuri, sera yetu ya mambo ya nje ya mwaka 2001 haikujumuisha masuala ya diaspora. Lakini baada ya serikali yetu unayoiongoza Mheshimiwa Rais kubaini ubora na umuhimu wa diaspora, kwa hivyo katika sera hii mpya ya mwaka 2001 toleo la 2024, basi kwa maelekezo yako ikabidi masuala mbalimbali ya diaspora yawekwe humo ndani. Sasa katika kushirikisha diaspora wetu kuna mambo kadha wa kadha, Mheshimiwa Rais, ambayo serikali yako imeifanya. Naomba niyataje machache. Jambo la kwanza kabisa, serikali imeanzisha kitengo cha diaspora ambacho kipo chini ya Wizara ya Mambo ya Nje, lakini pia imetengeneza mfumo unaoitwa Diaspora Digital Hub kwa ajili ya kufanya usajili wa diaspora wote. Kama unavyofahamu Mheshimiwa Rais, hakuna maendeleo ambayo hayana takwimu. Kwa hivyo takwimu imekuwa muhimu. Lakini pia kutokana na umuhimu wa diaspora ambao wapo huko nje, wamekuwa pia wakishirikishwa kwenye masuala ya mikutano na konferensi hapa nchini, lakini pia huko nje. Swala jingine Mheshimiwa Rais ambalo serikali yako imefanya, imeamua kutengeneza utaratibu wa kuwapa hadhi wenzetu ambao unaitwa hadhi maalum. Na sasa hivi mchakato huo Mheshimiwa unaofahamu upo katika hatua za mwisho. Sasa kwa nini Mheshimiwa Rais kuna mabanda haya? Kimsingi serikali yako Mheshimiwa, baada ya kuona umuhimu, pamoja na kwamba imeanzisha kitengo cha diaspora, lakini pia kwenye wizara na taasisi mbalimbali kuna madawati desk ambazo ni muhimu sana, zinadili moja kwa moja pamoja na hao diaspora. Sasa hizi ni madawati ambayo yana special officers kwa ajili ya kuzungumza diaspora, kutafuta changamoto na kusaidia ili waweze kushirikishwa vizuri accordingly katika kuletea maendeleo nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Rais, baada ya hapo naomba kwa idhini yako sasa niweze kuwakaribisha kila dawati kwa dakika moja alizungumze ni kitu gani wanafanya.
Asante Mheshimiwa Rais, tuangalie sasa miradi ya kimkakati. Miradi ya kimkakati, Mheshimiwa Balozi, karibu.
Karibu Mheshimiwa Rais. Hapa ni eneo ambalo tunaonyesha ushirikiano kati ya Wizara ya Mambo ya Nje na taasisi mbalimbali, wizara na sekta binafsi katika kutekeleza miradi ya kimkakati. Kama unavyoona kule mwisho ni watu wenzetu wa TPDC ambao tumeshirikiana nao kwenye utekelezaji wa bomba la mafuta kati ya Uganda na Tanzania, ambayo Mheshimiwa Rais, najua kwa maelekezo yako tumeweza kufanikiwa na wako sasa hivi karibu 60%. Hapa kuna wenzetu wa Tanzania Railways ambao wanafahamu sasa kila mtu anajivunia SGR, na ili kuweza kufanikisha ujenzi wa SGR kumekuwa na wadau wa nchi kutoka zaidi ya 24 kwenda 25 kwenye ufadhili, lakini wadau tena wengine zaidi ya nchi 20 katika ujenzi, na naamini itakapokamilika itaunganisha Afrika Mashariki na Kati. Hapa kuna wenzetu wa TANESCO, tunajivunia sasa tunazalisha umeme mwingi sana kutoka kwa bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere, ambaye pia ni matokeo ya utekelezaji wa diplomasia ya uchumi na uongozi wako mahiri. Pale kuna wenzetu wa uchumi wa bluu ambao tunashirikiana nao sana. Sekta ya utalii, baada ya ile Royal Tour tumeona ukuaji wa sekta ya utalii kwa kiasi kikubwa toka historia ya nchi yetu. Asante sana. Na kule wenzetu wa Air Tanzania, ukiangalia expansion strategy ya Air Tanzania, nafikiri by mwisho wa mwaka huu kutakuwa na destination nyingine 4 au 5, Lagos, Abuja, Accra na nchi nyingine. Kwa hiyo yote hii ni miradi ya kimkakati ambayo ni matokeo ya utekelezaji wa diplomasia ya uchumi na uongozi wako na ushirikiano na sekta na Wizara ya Mambo ya Nje. Asante sana Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Rais, tumalizie kulia kwako eneo la uwekezaji, na mkurugenzi mtendaji wa kituo yuko tayari.
Mheshimiwa Rais, tunakupongeza kwa diplomasia ya uchumi ambayo serikali yako inaiongoza. Tangu mwaka 2021 tumeona ongezeko kubwa sana la uwekezaji nchini kwa Kutoka miradi 256 mpaka miradi 901, kutoka dola bilioni 3.7 mpaka dola bilioni 9.3. Mwaka 2024 ndio mwaka bora wa uwekezaji katika historia ya nchi yetu. Tangu mwaka 1991 tulipoanza kukusanya takwimu, 2024 ndio umekuwa mwaka wa uwekezaji mwingi. Mheshimiwa Rais, matokeo haya ni ushirikiano kati ya TIC, ZIPA, TanTrade na taasisi zote zinazosimamia uwekezaji. Tunakushukuru kwa sababu uwekezaji unaleta ajira, unaleta kodi serikalini, unaleta teknolojia mpya nchini, fedha za kigeni na maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Haya, asante. Tuliobaki wengine tuingie katika ukumbi tukafanye maandalizi ya kumpokea kiongozi wetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa viongozi, kama ambavyo mmekuwa mkifuatilia katika screen, Mheshimiwa Rais ameshawasili na tayari ameshatembelea mabanda. Naomba tusimame. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anawasili, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Jamani, tuwapigie makofi viongozi wetu. Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete pia anawasili. Makofi tena mengi kwa viongozi wetu. Brass band tutajiandaa kwa ajili ya kumkaribisha Mheshimiwa Rais atakapokuwa anawasili. Naomba kwa heshima na taadhima viongozi, naomba tusimame wote kwa ajili ya kumkaribisha kiongozi wetu. Taomba tupige makofi mengi jamani, tuko live. Ehe. Na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anawasili. Makofi tena mengi. Tanzania oye! Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi, kwa heshima na taadhima tujiandae kwa ajili ya wimbo wa taifa na ule wa Afrika Mashariki. Brass band,